Watu wengi vijijini, ni ya kwanza kitaifa. Siusemi uongo kwa sababu mrajisi yupo. Nikisema uongo anaweza akasema hapana, wewe meneja unadanganya. Ni SACCOS ya kwanza kitaifa inayowahudumia watu wengi vijijini. Huduma tunazozitoa sio mikopo tu, kama nilivyowaambia, tunatoa huduma ya akiba, ya kuweka akiba, lakini pia tunatoa huduma ya kujiwekea, kuweka amana. Sasa wanaume tunawakaribisha kwa ajili ya kuweka akiba za kesho, kuwawekea watoto, kuwawekea wake zenu, lakini pia na kujiwekea nyinyi wenyewe. Lakini pia tunawakaribisha kujiwekea pesa yenu, yani ile pesa kwamba unaweka kesho unatoa, kama ilivyo CRDB. Na bahati nzuri sisi sasa ni tofauti na mabenki mengine mnayoyafahamu. Unapoweka hela yako hatukati, yani ukija ukaiweka 100,000, kesho hata ukimaliza miaka miwili, hata ukiomba statement, bank statement, hata ukachukua, hakuna makato yoyote. Lakini kuna pesa ambayo sasa hivi unaenda kuichukua, kuipokea, unakwenda kuiweka kwenye magunia. Hapana, leta ile pesa, tuna kwa miezi mitatu, miezi mingapi, tunakaa mezani tunapanga ni kiasi gani tutakuwekea. Baada ya miezi mitatu tunakupa pesa yako na ile pesa. Lakini kuna kitu kingine, sio kwamba tunakuwekea ile faida juu ya hela yako tu, sio hatusubiri ile miezi mitatu. Sisi kila mwezi sehemu ya ile faida yako tunaitoa nje, kwa maana kwamba umeweka milioni 10, huwezi usikose sukari au ukaenda kwa jirani kukopa sukari. Ile kile kinachoongezeka tu kila mwezi tunakiweka kwenye akaunti yako, unakuja dirishani unatoa ile faida ya kila mwezi, kwa maana kwamba unakuwa unasubiri pesa yako muda ufike iive. Tunaelewana? Lakini pia jamani, kupitia wanawake tunatoa mikopo kwa wanawake kupitia ile akiba yako au akiba ya mke wako, unaweza ukaigeuza ukaitoa kwenye jina lako. Si ni Mr. na Mrs. jamani? Mimi naitwa Goreti, wewe ni nani? Goreti Daniel. Sasa jamani, Daniel ukiweka akiba kwangu, Goreti nikaja nikakopa nikakuletea pesa, tunashirikiana kwenye familia. Tumeelewana kina baba na mama? Tumeelewana? Lakini tuna imani kwamba tukimkopesha mwanamke tumeikopesha familia. Tukimwezesha mwanamke tumewezesha familia. Kwa sababu mpaka kwanza tunaongeza ushirikishwaji kwenye familia. Yaani ile wakati mnapanga asubuhi, namwambia mama akiba, tukienda tukakopa, twende tulete tukope, tupeleke watoto shule, tuboreshe mashamba, tutafanya hivi na hivi. Tuna imani kwamba kuna uelewano ndani ya ndoa, yani kunajenga, yani kuna ushirika.